بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. اليوم بإذن الله تعالى مع الأصل الأول من أصول عقيدة السلف الصالح أهل السنة والجماعة. Leo biidhnillahi taala tunaanza na msingi wa awali katika misingi ya itikadi ya wema waliotangulia ahlu sunnati wal jamaa kwenye kitabu hiki Alwajizu fi aqidati salafi as-salih. Na mtunzi wa kitabu ambaye ni Sheikh Abdullah ibn Abdul Hamid al-Athari ameeleza ama ametaja misingi 11 katika misingi ya itikadi ya wema waliotangulia, ama katika kubainisha itikadi ya wema waliotangulia na ni ipi misingi ya itikadi yao. Kwa hiyo leo biidhnillahi taala tunaanza na msingi wa kwanza kati ya hiyo 11 aliyoitaja. Qala hafidhahullah, al-aslu al-awwal, msingi wa kwanza, al-imanu wa arkanuhu, ni iman pamoja na nguzo zake. Kwa hiyo msingi wa kwanza katika misingi ya itikadi ahli sunnati wal jamaa ni al-iman. Na tunapozungumza al-iman, chini ya al-iman kuna nguzo za iman. Qala hafidhahu Allah, inna mu'taqada ahli sunnati wal jamaati fi usul al-iman, hakika itikadi ya ahli sunna wal jamaa katika misingi ya iman, yatalakhasu fi tasdiqi bi arkanihi sita, mukhtasari wake ni katika kuziamini nguzo za imani sita, kama akhbara bidhalika an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kama alivyotukhabarisha juu ya hili Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi hadithi Jibrila, kwenye hadithi maarufu kuwa ni hadithi ya Jibril, hadithi inayosimulia kwamba sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja alikuwa amekaa na masahaba zake, akaja mtu ambaye hajulikani, ni mgeni, lakini haonekani na athari za ugeni, haonekani na athari kwamba alikuwa safarini. Kana shadida bayadhi thiyabi, kana shadida sawadi sha'ri, nywele zake zilikuwa nyeusi safi kabisa, nguo zake nyeupe, lakini hajulikani, ni mgeni pale, ila hana athari za ugeni, kile kivumbi vumbi cha safari hana. Na alikuwa ni Jibril alayhi salatu wassalam. Akamuuliza sallallahu alayhi wa sallam baadhi ya masali, ambapo alimuuliza mal islam, akamuuliza mal iman, akamuuliza mal ihsan, vile vile akamwambia akhbirni ani saa, akamuuliza kuhusiana na habari za kiyama. Na kila anapomuuliza akijibiwa anamwambia sallallahu alaihi wasallam sadaqta, yani Jibril anamwambia Mtume umesema kweli. Masahaba wakastaajabu, yeye ndo anayeuliza na yeye ndo anayesadikisha. Mwisho alipoondoka sallallahu alayhi wasallam akasema, mnamjua aliyekuwa anauliza ni nani? Masahaba wakasema hatumjui, kwa kuwa alikuwa ni mgeni machoni mwao. Akawaambia huyu ni Jibril, amekuja kuwafundisha mambo ya dini yenu. Kwa hiyo hadithi hii ni maarufu kwa hadithi Jibril sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amezisimulia hizo nguzo za imani sita katika hadithi ya Jibril alayhi salatu wassalam, lamma jaa yasaluhu anil iman, pale Jibril alipokuja na miongoni mwa yale aliyomuuliza, alimuuliza imani ni kitu gani?
Faqala sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, Bwana Mtume akamjibu kwa kumwambia iman, akamtajia nguzo za iman: antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Iman ni kumwamini Allah, kumwamini ama kuamini malaika wake, kuamini vitabu vyake, kuamini mitume wake, kuiamini siku ya mwisho, pamoja na kuamini qadari, mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala, uwe mzuri ama uwe mbaya, uwe wa kheri ama uwe wa shari. Kwa hiyo huu ni mukhtasari wa arkanul iman, lakini shekhe atazungumzia nguzo moja baada ya nyingine. Tunaposema antu'mina billah, nini kusudio? Antu'mina bil malaika, maana yake nini? Antu'mina bil kutub, maana yake nini? Kwa hiyo shekhe atazungumzia hizi nguzo ruknan ruknan, nguzo baada ya nyingine. Na hizi tumezoea kuziita nguzo za iman, arkanul iman, nguzo za iman. Lakini ukiangalia kwenye hadithi zote zilizotajwa hizi tunazoziita nguzo za iman, hakuna neno nguzo. Hakuna sehemu kwamba Mtume kaziita hizi nguzo za iman. Hata ukiangalia hii hadithi ameulizwa tu mal iman, imani nini? Akasema mtume billahi wa malaikatihi wa kutubihi. Hajaulizwa ma arkanul iman, akasema arkanul imani kadha wa kadha. Kwa hiyo hili jina la arkanul iman ni jina ambalo wameliweka wanachuoni baada ya kuona kwamba hivi vitu sita vilivyotajwa ndiyo msingi na ndiyo nguzo ya imani ya mu'min, basi wakatengeneza jina hilo arkanul iman. Sawa na arkanul islam. Hakuna hadithi ambayo inasema arkanul islami khamsa. Hadithi zinasema bunya alislamu ala khams. Kwa hiyo kwa kuwa imekuja hii bunya na zikiangaliwa hizi nguzo ndio msingi wa dini, ndio msingi wa Uislamu. Kwa hiyo wanachuoni wakaita nguzo, kama ambavyo nguzo ndio kitu ambacho katika jengo hilo tuseme linakuwa madhubuti kwa kutegemea hizo nguzo. Kwa hiyo arkanul iman, arkanul islam, huu msamiati arkan ni msamiati ambao wameuweka wanachuoni kwa kuwa ukiangalia hivi vitu vilivyotajwa vina haki ya kuitwa nguzo. Falimanu yaqumu ala hadhihi alarkani sita, iman inasimama juu ya hizi nguzo sita. Idha saqata minha ruknun lam yakun alinsanu mu'minan albatta, ikiwa nguzo moja itakosekana hapa katika hizi nguzo sita, labda mtu anamwamini Allah, anawaamini malaika, anaamini vitabu, lakini haamini mitume, huyu imani yake imeporomoka. Na limetumika neno ar-rusul, mitume, kwa maana mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-imanu al-mujmal wal-imanu al-mufassal, wale mitume ambao wameelezewa, wamesimuliwa ndani ya Qur'an, ndani ya hadithi, na vitabu vyao vimetajwa, na baadhi ya sehemu katika historia zao tunatakiwa tuamini kama ilivyoelezewa. Na wale ambao hatuwajui basi tutaamini kwamba Allah ana mitume wengine na amewateremshia vitabu na amewatumiliza kwa watu kwa ajili ya kwenda kuwalingania kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, sisi hatufarikishi mitume wa Allah. Kwa hiyo Waislamu katika nguzo za imani yetu ni kuwaamini mitume wote, kuanzia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam tunamwamini na tunamfuata, lakini mitume waliomtangulia pia tunaamini kwamba hao ni mitume wa Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala aliwatuma mitume hao katika jamii zao kwenda kufanya kile alichokuja kukifanya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika ummati huu. Kwa hiyo idha saqata minha ruknun lam yakun al-insanu mu'minan albatta, ikiwa kuna nguzo moja itakosekana kati ya hizi nguzo sita, basi mwanadamu huyo haisabiki kuwa ni mu'min katu.
Li'annahu faqada ruknan min arkani al-iman, kwa sababu amekosa nguzo katika nguzo za iman. Nguzo za iman zimepungua. Falimanu la yaqumu illa ala arkanihi sita tammatan, iman haikamiliki na haisimami isipokuwa juu ya hizi nguzo sita kwa ukamilifu wake. Kama la yaqumu albunyanu illa ala arkanihi muktamila, kama ambavyo jengo vile vile halisimami isipokuwa zitakapokamilika nguzo za jengo hilo. Tofauti na hivyo, utajenga leo, baada ya muda jengo litaporomoka kwa sababu limekosa nguzo. Lidha la yatimu al-iman, basi hivyo hivyo imani haitimii, haikamiliki illa biarkanihi sita jami'an ala alwajhi sahihi, isipokuwa zitakapopatikana nguzo zote sita tena kwa namna sahihi, ukaziamini hizo nguzo sita kwa namna sahihi. Na Sheikh atabainisha jinsi gani unatakiwa uziamini hizi nguzo sita. Alladhi dalla alayhi alkitabu was-sunnah, namna sahihi ambayo ndiyo iliyofundishwa ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kwenye sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maana yake huenda ikafika wakati tukadai kwamba tunaziamini nguzo zote hizi sita za iman, lakini tunaamini kwa namna ambayo ni tofauti na vile ambavyo tunatakiwa tuamini. Na kadiri tunavyoendelea kusonga mbele, kuna mambo yatatubainikia kwamba ala, sisi tulikuwa tunaona ni hivi, kumbe tulivyokuwa tunaona si sahihi. Sahihi ni 1, 2, 3. Unapoambiwa antu'mina billah, kuna vitu gani vinaingia kwenye kumwamini Allah? Huenda unaamini baadhi, vingine huviamini. Kwa hiyo imani yako kwa Allah ikawa ni imani nakisi. Kwa hiyo hizi nguzo sita tunatakiwa tuziamini kwa namna sahihi kwa mujibu wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qal wa man jahada shay'an minha, na atakayepinga chochote katika hizi nguzo sita, falaysa bimu'min, huyo si mu'min bila ya kusita. Wa in idda'a al-iman, hata kama atakuja na madai ya iman. Wa in idda'a al-iman, hata kama atakuja na madai ya iman. Siku zote tunaposikia mu'min, moja kwa moja tunaelewa kwamba mu'min ni muumini aliyekuwa kwenye imani sahihi ya Kiislamu. Na haya ndiyo matumizi sahihi ya neno mu'min. Illa annana naishu fi zamani, ile hivi sasa tunaishi katika zama ambazo neno hili kila mmoja analipigania. Sasa hivi utasikia waumini wa dini ya Kiislamu, waumini wa dini fulani, waumini wa dini hii. Tunajipa tabu. Ile hali ilikuwa likitumika neno waumini au ni Waislamu tu, wala hakuna haja kusema waumini wa dini ya Kiislamu, sababu almu'min asili yake ni mtu ambaye anaamini hivi vitu, na anayeamini hivi vitu ni Muislamu. Lakini leo hili neno linatumika ili imani za watu wengine pia zionekane kuwa ni imani sahihi, wakati ni imani batil. Taban kilugha muumini inatumika kila ambaye anaamini kitu fulani, kiwe sahihi ama kisiwe sahihi. Lakini matumizi ya hili neno tangu zama hizo, unaposikia almu'min, qad aflaha almu'minun, ni waumini gani hao? Wamefaulu waumini. Hivi kuna anayepata tabu kwamba waumini hao waliokusudiwa ni watu wa sampuli gani? Hawa ni Waislamu, kwa sababu tunajua almu'minun waliokuwa wanakusudiwa katika neno almu'min au almu'minun ni Waislamu. Kwa hiyo tujaribu kurudi katika asli. Tukisema muumini haihitajiki tena muumini wa dini ya Kiislamu, ibaki kwamba ndo huyo huyo Muislamu. Anapokusudiwa mwingine atajwe kwa imani yake. Ndiyo asli na ndivyo ilivyokuwa. Hii kuendelea kutumia muumini wa dini hii, muumini wa dini hii, yani itafika wakati hao wote waumini na imani zao ni sawa. Kwa hiyo tubaki kwenye matumizi halisi. Tunaposema almu'min, tuwe tunamkusudia yule mu'min halisi ambaye yuko katika imani sahihi, Wengine ambao imani zao si sahihi kwa mujibu wa itikadi sahihi, basi yatumike majina ambayo yalikuwa yanatumika tangu mwanzo, kwamba hawa wanaitwa hivi, hawa wanaitwa hivi. Qala man jahada shay'an minha falaysa bimu'min, atakayepinga chochote katika nguzo za iman huyo si mu'min. Wa in idda'a al-imana, hata kama atadai iman, kadha mimi muislam, mimi kadha, lakini ana mapungufu makubwa katika hizi nguzo, anaambiwa wewe babu hamna, hujakamilika. Waqama bi ba'dhi arkani alislam, na hata kama atazisimamisha, atazifanyia kazi baadhi ya nguzo za Uislamu. Huu ulikuwa ni utangulizi wa mukhtasari kuhusiana na al-iman pamoja na nguzo zake, ambao ni msingi wa kwanza katika misingi ya itikadi ya ahli sunnati wal jamaa. Yani wanaamini imani ambayo imebeba hizi nguzo sita. Huu ni msingi wao wa kwanza. Kwa hiyo Sheikh anaanza kuelezea nguzo moja baada ya nyingine. Qala hafidhahu Allahu, ar-ruknu al-awwal, nguzo ya kwanza ambayo ni al-imanu billah, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Qal al-imanu billahi tabaraka wa ta'ala, kumwamini Allah mtukufu aliyetakasika. Nini maana yake? Anasema huwa, maana yake ni at-tasdiqul jazimu, ni kusadikisha kusiko na shaka, wal-iqraru al-kamilu, na kukiri kuliko kamilika, wal-i'tirafu tam, vile vile na kukiri kuliko timia, biwujudi llahi jalla wa ala, kwamba Allah yupo. Kumwamini Allah maana yake ni kukiri na kukubali kwa moyo mmoja kwamba Allah yupo kwanza, wa birububiyatihi, na kukiri juu ya rububia ya Allah, kuamini kwamba Allah ndiye muumba, ndiye mwendesha wa mambo, tauhid rububia. Wa uluhiyatihi, na kuamini na kukiri kwamba Allah ndiye anayestahiki kuabudiwa, ai istihqaquhu wahdahu alibada. Aluluhiyya maana yake ni kuamini kwamba Allah pekee ndiye anayestahiki kuabudiwa, wa biasmaihi wa sifatihi, na kuyaamini majina ya Allah pamoja na sifa zake. Ai, maana ya kuamini majina ya Allah na sifa zake, ittisafuhu bikulli sifati alkamali wa nuuti aljalali, ni kuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesifika na sifa za utukufu na majina yake ni majina yaliyokamilika yasiyo na upungufu. Mpaka hapa shekhe ni kana vile anatueleza kumwamini Allah kumebeba kuamini vitu vinne. Kumwamini Allah kumebeba kuamini vitu vinne. Cha kwanza, kuamini kwamba Allah yupo. Na hii alhamdulillah ni jambo ambalo fitra ya mwanadamu iko hivyo, maumbile halisi ya mwanadamu yako hivyo. Mwanadamu anaamini kwamba Allah yupo, yupo ambaye amemuumba, kwa sababu asli ya mwanadamu ni tauhid. Ushirikina huu unakuja kutumbukizwa baadaye, ima kwa mazingira au kwa watu ambao wanaishi nao, kama alivyosema sallallahu alayhi wa sallam, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yumajjisanihi au yunassiranihi. Alfitra yani ad-din, kila anayezaliwa anazaliwa katika dini. Sasa mabadiliko yanakuja kutokea, ima baba zake, yani wazazi wake watamfanya kuwa Yahudi au watamfanya kuwa Mnasara au watamfanya Majusi, lakini lau wataachwa ala alfitra atakuwa katika imani ya kwamba Allah yupo. Kwa Sheikh anasema jambo la kwanza katika yale mambo manne ni kuamini kwamba Allah yupo. Haya mambo yanaingia katika imanu billah, kuamini kwamba Allah yupo, na wala hakuna shaka katika hili. Hata wale wanaojitutumua kwamba hakuna Mungu, hakuna Mungu, inafika wakati mambo yanawashinda. Sema Mungu nisaidie, alafu anaangalia juu hivi, Mungu nisaidie. Wewe si unasema hakuna Mungu? Sasa leo unamuomba akusaidie Mungu gani wewe? Maana yake ni kwamba anaamini kwamba Mungu yupo, ni ule ukaidi tu.
Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman dhulman. Mbona hamniungi hizi? Au Qur'ani mpya hii? Wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Firauna huyo na watue. Firauna alikuwa anajifanya hakuna Mungu, hakuna Mungu, hakuna Mungu, mimi ndo Mungu, ana rabbukumul a'la. Sawa, kama wewe ndo rabbuna al-a'la, iko siku utajitambua. Na kweli wakati anaangamia Firauna alisemaje? Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil. Hakutosheka, akasema wa ana minal muslimin. Wewe ulikuwa unasema Mungu, Mungu gani ambaye unamwamini tena sasa hivi? Wakati roho inamtoka sema nimeamini kwamba hakuna Mungu isipokuwa yule ambaye walimwamini Banu Israil na mimi ni Muislamu. Ala, wewe muda wote tunakwambia amini amini, unasema mimi ndo Mungu. Lakini hapa kwenye shida ndo akadhihirisha kwamba kweli alikuwa anaamini na anajua kwamba kuna Mungu, lakini ni ukaidi wake tu. Kwa hiyo hata wale ambao wanapinga wanapinga kwa kibri, lakini maumbile ya mwanadamu ni kuamini kwamba Allah yupo. Ndio maana anasema mbedui mmoja ambaye wala si msomi, na haya maneno kayasema kuonyesha kwamba kuamini uwepo wa Allah wala sio kitu ambacho kinahitajia uwe na elimu. Maumbile yako yako hivyo. Anasema idha kanat al-ba'ra tadullu ala al-ba'iri wal-athara yadullu ala al-masiri fas-sama'u dhatu abraj wal-ardu dhatu fijaj afala yadullani ala al-latif al-khabir. Ikiwa unapoona haja ya ngamia, ngamia kajisaidia sehemu, utasema hapa kapita chura. Yaani wewe umeona kinyesi cha ngamia, mavi ya ngamia, yani umepita ukaona mavi ya ngamia, ah, huyu chura alopita hapa si mchezo, kanya kama ngamia. Wewe si utakuwa mwenda wazimu. Unapoona mavi ya ngamia utasema hapa kapita ngamia. Na unapoona mtu kaacha athari za nyayo katika ardhi unasema hapa kuna mtu alipita. Ndivyo kawaida ilivyo yani. Kwa hiyo anasema hii mbingu ambayo ina nyota na hii ardhi ambayo ina njia na ina milima, hivi viwili havitoshi kuonyesha kwamba kuna muumba. Ikiwa kila kitu kinaonyesha uhalisia wa kitu kilichokuwa hapo. Unapoona athari ya kitu unasema kuna kitu fulani kinachohusiana na hii athari, kilipita hapa ama kilikuwa hapa. Sasa haya tunayoona katika ulimwengu na katika dunia, mbingu hii tunayoiona na ardhi, yaani hivi viko vyenyewe tu. Vitu vidogodogo viwe vina msadabishaji, lakini vitu vikubwa kama hivi viwe vipo vyenyewe bila msababishaji. Akasema haiwezekani, lazima atakuwepo naye ambaye ameviweka hivi na ni athari ya kuonyesha uwepo wake, ambaye ni Muumba. Na Allah anatuambia min ayatihi al-layl wan-nahar wash-shamsu wal-qamar, usiku, mchana, jua, mwezi na viumbe vyote vinaonyesha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid, katika kila kitu kuna alama inayoonyesha kwamba Allah ni mmoja. Wewe mwenyewe ukijiangalia kichwa chako mpaka mguu wako ni ishara ya uwepo wa Allah. Nani kakuumba hivyo ulivyo? Nani kakutofautisha wewe na sungura mfano? Yaani jalieni sisi sote sungura tumekaa na tunasoma hiki kitabu, tungekuwa tumekaaje kaaje mfano? Na nani katofautisha baina ya sisi na sungura? Yaani lazima itakuwa kuna muumba. Haiwezekani kwamba hii imetokea tu sisi tukawa hivi na sungura akawa tofauti na sisi. Lazima yuko aliyomuumba sungura na yuko aliyomuumba binadamu. Macho yako, pua yako, masikio yako, kichwa chako. Kwa jambo la kwanza katika mambo manne, al-iman biwujudihi, kuamini kwamba Allah yupo, na hili hatuna shaka nalo. Jambo la pili, al-imanu birububiyatihi, kuamini kwamba Allah ndiye muumbaji na ndiye muendeshaji wa hii dunia.
Jambo la tatu, kuamini kwamba Allah ndiye anayestahili kuabudiwa na ukamwabudu. Jambo la nne ni kuamini kwamba Allah amesifika na sifa nzuri na majina mazuri. Haya mambo manne ukiamini kuhusiana na imani yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio itakuwa imani yako imekamilika. Sheikh anasema baada ya kuamini hayo, watminanul qalbi bidhalika itminanan tura atharuhu fi suluki al-abd, na moyo kuwa na utulivu katika imani hiyo, utulivu ambao athari yake inaonekana katika matendo ya mja. Yani watu wakiona maisha yako wanaamini kwamba unaamini kwamba Allah yupo, ndiye anastahili kuabudiwa na unamwabudu, na unaamini kwamba Allah amesifika kwa majina mazuri na sifa nzuri za ukamilifu. Waltizamu awamirihi subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile inatakiwa ionekane kuwa umejilazimu na amri za Allah subhanahu wa ta'ala, wajtinabu nawahihi, na kujiepusha na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo maana ya al-imanu billah, kuiamini haya manne na athari ya hiyo imani kuonekana katika maisha yako, lakini vile vile kuwajibika katika makatazo ya Allah yani kuwajibika katika amri za Allah na kukatazika katika makatazo ya Allah. Qala hafidhahu Allah, wal imanu billahi ta'ala, na kumwamini Allah mtukufu, huwa asasul aqidati alislamiyati wa lubbuha, ndiyo msingi wa aqida ya Kiislam na ndiyo kiini ya aqida ya Kiislam, ndiyo kiini. Fahuwa al-aslu, al-imanu billahi ndiyo asli, wa kullu arkani al-aqida mudafatun ilayhi wa tabi'atun lahu, na nguzo zote za aqida zinaegemezwa kwenye nguzo hii na zinakuja baada ya nguzo hii, sawa sawa na arkanul iman. Nguzo mama arkanul islam, nguzo mama shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Al-iman, ile kuingia katika Uislamu kwa hiyo shahada ndiyo nguzo mama. Hizi nyingine nne katika arkanul Islam zinafuata hii moja. Ina maana hii ya kwanza kama haipo, huku kwingine piga utakavyopiga, hamna kitu. Ndio maana hii nguzo ya kwanza haina ubaguzi, yani lazima uiamini. Hizi nyingine sasa watu wanatofautiana. Ukija kwenye swala mathalan, pamoja na kuwa unaiswali, lakini kuna ambaye anaswali amekaa, kuna ambaye labda anaswali amelala kwa mujibu wa hali yake, kuna mwingine anapunguza swala, kuna mwingine anaswali kamili, lakini hii shahada haipungui, iko hivyo hivyo. Yani ukija katika zaka, kuna ambao wanakufa wala hawajui ibada ya zaka imekaaje, kwa kuwa walikuwa hawajakamilisha vigezo. Kuna ibada ya funga, kuna mwingine hafungi, inawezekana mwezi mzima atakuja kulipa baadaye kwa sababu ya dharura alizonazo. Kuna ibada ya hija, wengine wataiona tu kwenye matelevision na wala hawataulizwa kwa nini hujahiji, kwa sababu hajawa na uwezo huo. Lakini kwenye shahada hii hachomoki mtu. Kwa hiyo kama ambavyo katika arkanul Islam shahada ndiyo mama wa nguzo, na katika arkanul iman al-imanu billahi ndiyo mama wa hizo nguzo. Qala fal imanu billahi ta'ala, tukimalizia kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, yatadhammanu al-imana biwahdaniyatihi, kumebeba kuamini upweke wa Allah, kwamba Allah ni mmoja hana mshirika. Hilo nalo linaingia katika kumwamini Allah. Allah yeye ni yeye tu, wahdahu la sharika lahu, wastihqaquhu lilibada, na kuamini kwamba Allah ana haki ya kuabudiwa, wa biasmaihi wa sifatihi, na kuiamini majina ya Allah na sifa zake, lianna wujudahu jalla wa ala, kwa sababu kuamini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, min almusallamati allati la shakka fiha wala raib, ni katika mambo ambayo kila mtu anayakubali, hakuna shaka katika hilo wala hakuna wasiwasi. Waqad dalla alayhi, na kunaonyesha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala alfitra, maumbile yanaonyesha hivyo kwamba Allah yupo, walaqlu inaonyesha hivyo, Washar'u, na sheria, walhisu vile vile. Wa min al-imani billahi tabaraka wa taala, Sheikh anasema na katika anayoingia kwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, al-imanu biwahdaniyatihi, ni kuamini upweke wake, wa uluhiyatihi, na kustahiki kwake kuabudiwa, wa asmaihi, na kuyaamini majina yake, wa sifatihi, na sifa zake. Wadhalika, na haya yanafikiwa bil iqrari bi anwa'i tauhidi thalatha, kwa kuzikiri, kwa kuzikubali zile aina tatu za tauhid, wa i'tiqaduha, na kuziitakidi, wal amalu biha, na kuzifanyia kazi hizo aina tatu. Wa hadhihi al-anwa'u hiya, na hizi aina tatu ni hizi: tauhid ar-rububiyya, tauhid al-uluhiyya na tauhid al-asma'i wa sifat. Kwa hiyo ili uweze kufikia hiyo imani sahihi ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, unatakiwa upitie kwenye iman juu ya hizi aina tatu za tauhid: tauhid ar-rububiyya, tauhid al-uluhiyya na tauhid al-asma'i wa sifat. Leo biidhnillah ta'ala tukomee hapa, ili katika majlisi inayokuja tuanze kuzizungumzia hizo tauhidi tatu ambazo zitakufundisha vizuri jinsi ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, tukianza na tauhid rububiyya. Kwa hiyo leo tukomee hapa, tutaendelea katika majlisi inayokuja biidhnillah ta'ala. Hadha, subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.